Umetubeba. Kufika hapa ni mkono umetubeba, umetubeba,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mambo mengine yatakayoendelea siku ya mwisho ya mkutano. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema tena kuwepo katika viwanja hivi siku ya leo. Naomba utulie, tumshukuru Mungu, tumkaribishe mtumishi. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya tano ya mkutano wetu. Tumekuona tangu siku ile ya kwanza ukituhudumia kwa neno lako. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtuma kwetu kwa wakati na majira haya. Tunajua kwamba hakuja kwa bahati mbaya, lakini Mungu kuna kitu umekusudia tuweze kupokea kutoka kwake na kupitia kwake kile kitokacho kwako Bwana. Asante hata kwa ajili ya siku hii ya mwisho, siku ya tano ya mkutano wetu. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo Bwana tumeyaona ukitenda, na tunaamini kwamba hata leo una kitu umeandaa kwa ajili ya watoto wako. Ninakusihi Mungu kapate kujidhihirisha. Namsogeza mtumishi wako madhabahuni pako anapokwenda kusimama Bwana kwa neno lako na huduma yote itakayoendelea katika siku hii ya leo, ukamtumie kama chombo chako na situpe kupokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi, sikia kuomba kwetu. Amini.
Ngapi wanabarikiwa na mkutano? Anachozungumza mchungaji, kibali cha kuhubiri hapa kinaishia leo. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kwa sababu kibali hakiruhusu. Lakini kanisani tuna kibali cha milele. Kwa hiyo karibuni pale, huduma zitaendelea. Amen. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Wangapi wameona matokeo ya maombi? Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema amen. Wangapi wamebeba ardhi? Okay. Wangapi wamebeba vitu mbalimbali vya wanavyofanyia kazi? Amen. Basi nataka nisome neno, alafu baada ya hapo ndio tutasimama na ile sadaka kwa maombi. Amen. Mimi nachotaka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna kinachoweza kuzaliwa pasipokuwa na maombi. Yaani vya ulimwengu wa roho vinazaliwa kwa maombi. Mwambie jirani yako vitu vinazaliwa kwa maombi. Mwambie kwa sauti hajaelewa, mwambie vitu vinazaliwa kwa maombi. Sio kwa porojo, kwa maombi. Sasa fungua Biblia yako kitabu kile cha Marko sura ile ya 11. Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 ule mstari wa 12 mpaka wa 14, alafu nitaruka nitasoma wa 20 mpaka 24. Neno la Mungu linasema hivi, Marko 11:12 mpaka 14, alafu nitaruka nitakwenda 20 mpaka 24. Neno la Mungu linasema hivi. Weka nguvu. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Twende mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Mungu unakwenda kusema nasi jioni ya leo. Dhihirisha ukuu wako na uweza wako katika moyo wa kila mmoja anayesikia ujumbe wa neno lako. Ninasema na ardhi ya mahali hapa, anga la mahali hapa, miti ya mahali hapa, majengo ya mahali hapa, nafsi za watu walioko mahali hapa, na popote pale wanapoisikia hii sauti, neema yako na nguvu yako imshukie mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu neno lako ni kweli na amina. Neno lako linaumba, neno lako linaponya, neno lako linahuisha, likahuishe kila miili iliyokufa ikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi ya watu waliochoka, hayo makofi ya watu waliochoka, wasiokuwa na matumaini kwamba wataishi tena. Kama unayo matumaini, hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power, sema tena power. Alafu tikisa jirani yako, mwambie changamka wewe, kumekucha. Mwambie changamka, kumekucha. Wangapi wako tayari kusikia ujumbe wa neno la Bwana? Wangapi wako tayari kufunguliwa? Wangapi wako tayari kumwona Bwana akiwahudumia? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, alafu sema power. Habari ambazo nimekusomea ni habari za Yesu Kristo. Biblia inasema ni wakati ambapo Yesu Kristo akiwa amepanda mwanapunda akielekea Yerusalemu. Biblia inasema alipofika Yerusalemu akaamua kwenda Bethania kwenda kupumzika. Na alipokwenda, wakati anarudi asubuhi, ndio akaukuta ule mtini. Mtini ule ulikuwa umechanua vizuri sana. Na alipoona, Biblia inasema alikuwa na njaa, kwa hiyo akatamani kupata kitu katika ule mtini. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipouendea ule mtini akaukuta hauna tini. Tini ni matunda. Mwambie jirani yako, tini ni matunda. Mwangalie usoni, mwambie tini ni matunda. Kwa hiyo alipofika pale akatarajia kupata matunda ya tini, lakini alipofika kwenye ule mti akakuta ni majani tu yamejaa. Na Biblia inasema kwa sababu yalikuwa sio majira ya tini. Na Yesu alipofika uona ule mtini hauna tini, akaulaani. Akasema, kuanzia leo we mti hakutaliwa matunda tena kwako. Walipotamka namna hiyo, Petro alikuwa Jirani alisikia na wanafunzi walisikia neno alilolitamka juu ya mtini. Wakaondoka wakaenda zao Bethania. Wamefika Bethania, wamelala. Asubuhi wanarudi, wanaangalia ule mtini aliyoutamkia neno umenyauka, umekauka. Ndio Petro anamwambia Mwalimu, angalia mtini uliounenea, ulioulaani umenyauka. Yesu alichowaambia, akawaambia mwaminini Mungu. Yeye anaambiwa mtini ulioulaani umenyauka. Yeye anachowaambia mwaminini Mungu. Mwambie jirani yako mwaminini Mungu. Hajaelewa vizuri, mwambie kwa sauti viingie, mwambie mwaminini Mungu. Haleluya! Mwaminini Mungu. Anamwambia kwa sababu chochote mnachoomba, chochote mnachoomba msipokuwa na shaka kitakuwa chenu. Na chochote unachoomba na ukaamini ya kwamba hicho kitu kimetokea kitakuwa cha kwako, manake kitapika mikononi mwako. Mwambie jirani yako, unayo hiyo imani? Mwangalie usoni, mwambie unayo imani ya kile unachoomba? Sasa mimi nilikuwa najiuliza swali kwamba hivi kama sio wakati wa tini, na Yesu anajua, kama aliweza kujua mawazo ya mtu anayowaza moyoni mwake kabla hajasema, anashindwaje kujua kwamba huu mtini hauna tini? Na kama sio majira yake, kwa nini haulaani? Maana yake ameuonea ule mtini. Mwambie jirani yako, inaingia akilini? Mwangalie usoni, mwambie inaingia akilini. Ni sawa nije kwenye mwembe, unajua kabisa haya sio majira ya maembe, alafu nasema nataka nile maembe, alafu nije hapa niseme wewe mwembe, hakutaliwa matunda tena kwako. Nikautamkia namna hiyo, alafu ukanyauka kwa muda mfupi, kitu ambacho sio cha kawaida. Nakwambia ukiukata huu mti hapa utachukua muda mrefu sana kunyauka na kukauka, sio kitu cha mara moja, lakini asubuhi yake umekauka. Mwambie jirani yako ulikuwa muujiza. Ndio maana hata jamaa wakashangaa kwamba huu mti jana tu umelaaniwa, leo umekauka, inakuwaje? Lakini yeye anawaambia, hawaambii ndio, anawaambia muaminini Mungu. Halo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Hebu mshangilie Yesu kwa sababu ana jambo anataka kusema na maisha yako leo. Kama sio wakati wa tini, kwa nini aende kutafuta tini kwenye mti ambao hauna tini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye lengo lake lilikuwa sio tini. Lengo lake lilikuwa na wanafundisha wanafunzi wake juu ya habari ya nguvu ya imani na matamko. Mwambie jirani yako, nguvu ya imani na matamko. Hajaelewa, wasema kwa sauti, nguvu ya imani na matamko, kwamba kile unachokitamka kwa imani lazima kinakuwa. Halo, mwambie jirani yako, imani ina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, imani ndio chombo cha kupokelea muujiza wako. Haleluya! Wangapi wana imani ndani yao leo kwamba wako tayari kupokea kitu kutoka kwa Bwana? Haleluya! Sema amen. Ndio maana Biblia inasema yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na wanasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mtu anayeamini chochote kinawezekana. Sema amen. Kwa hiyo alichokuwa anawafundisha ni juu ya habari ya imani, ya kwamba unaweza kutamka jambo na hilo jambo likatokea ukiwa na imani. Lakini adui wa imani ni mashaka. Mwambie jirani yako, ondoa mashaka na wasiwasi wewe. Mtikise kidogo, ana hofu hofu, mashaka. Mwambie ondoa mashaka na wasiwasi, alafu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mashaka. Yaani kuna watu hapo ukimwambia hivi, njoo nikuombee, anakuja na imani kweli, anakimbia. Akishaombewa shetani anamnongoneza, wewe unafikiri umepona?
Utaona anarudi mnyonge kama amemwagiwa maji. Alafu huko ndani anajiambia, kwani nitapona? Siwezi kupona. Unafuta maombi yako yote uliyoyaomba. Unayafuta. Mama yangu leo umekuja na magongo? Hapana, mambo yanaendaje? Safi kabisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo adui kazi yake ni kukuwekea mashaka. Yaani ufike mahali useme hivi itawezekana kweli? Sijui. Ngoja tu niende. Wanasema anaponya Yesu. Unakuja hapa kama umekatwa kiuno. Tukimaliza kuomba unaondoka. Aya, wametimiza ya kwao. Haleluya! Niseme nisiseme, nilonge nisilonge. Tikisa jirani yako, mwambie uwe na imani, usiwe na mashaka, maana walio na imani, Biblia inasema utawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na utang'oka. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie leo kila mti uliowekwa juu ya maisha yako, mti wa magonjwa leo tunaenda kuulani, unanyauka. Mti wa umaskini kwenye maisha yako leo unanyauka. Haleluya! Sema power. Haleluya! Mwambie jirani yako, huo mti wa matatizo unaenda kunyauka leo. Mwangalie usoni, mwambie unayo imani. Kama unayo imani, tamka neno, mti wa matatizo ulioandaliwa juu yako unakwenda kunyauka. Sema amen. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele. Kila uchawi ulioandaliwa juu yako leo unaharibika. Uganga uliofanywa juu yako leo unaharibika. Na ninajua wengine wanasema huyu anaharibu, ninaharibu, ninachafua. Haleluya! Lazima ijulikane yuko Mungu aliye hai. Uchawi ni kitu gani? Kwa sababu unauamini. Ana saizi haumwogopi Mungu kuliko unavyoogopa uchawi. Yaani watu kumwogopa Mungu, dhambi, lakini uchawi. Yaani sijawahi kuona hata kwenye familia mtu anamwambia watoto wake shikeni hata mistari ya moyo mjue neno la Mungu. Wanapewa msile nyumba ya jirani, msiingie ingie kule, na viboko mtakula mkionekana mnaingia huko. Ni waoga. Na usiku akikutana na mtu ambaye anajua huyu mtu anasemeka vibaya, akamwambia utaona. Usiku kucha hata panya akipita anakemewa. Shindwa kwa jina Yesu, nimekuona. Nimekuona. Mende akikatiza, wewe mende, nimekuona. Mwambie jirani yako hofu tu hiyo ndani yako. Haleluya! Mashaka ni adui wa imani. Mashaka ni adui wa imani. Na ndio maana dini haiwezi kupa imani. Inayokupa imani ni neno la Mungu. Sema amen. Hofu na mashaka yamewafanya wengi wasimuone Mungu kwenye maisha yao. Kuna wengine hata ugonjwa ulionao sio unaokumaliza, ni hofu tu inakumaliza. Hofu tu. Maana ugonjwa unaenda hospitali, umekunywa vidonge vya kila namna, we wapi? Kunywa kila vidonge wapi? Sasa imani hata ya vidonge imeisha. Saa hizi unawaza kufa. Kwani uongo? Unawaza kufa, na wengine wanaanza kugawa urithi. Kama nikifa dera langu mpe fulani, dera lenyewe limechakaa. Unagawa urithi nini wewe? Hamna kufa hapa. Daudi alipoona namna hiyo akasema, sintakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Mwambie jirani yako hafi mtu hapa. Mkise kidogo, mwambie hafi mtu hapa. Hafi mtu. We hata kama unaumwa unapumua ile dakika ya mwisho, mwambie Mungu hafi mtu hapa.
Hata kama huwezi kusema wewe uko huko ndani, sema hafi mtu hapa. Kile unachokiri ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Muulize jirani yako, wewe unakiri nini kwenye maisha yako? Kuna wengine hapa mnajiita maskini jeuri. Mimi maskini jeuri bwana, mimi maskini jeuri, na utakuwa jeuri maskini. Yaani hela ikikuona hivi inakatisha kona, si maskini jeuri. Alafu unajifanya oh, kila nikifunga biashara hakuna kinachoenda. Si uligombana na hela wewe? Si ulijiita maskini jeuri? Kwa hiyo hata kama hela ipo, ikikuona tu inakata kushoto. Mwambie jirani yako, unachonena ndicho kinachokuwa kwako. Mwangalie usoni, mwambie hicho unachojitamkia ndio kinatokea. Na wengine mmefika mahali mmerasimisha magonjwa. Ugonjwa wangu. Mwambie jirani yako, wewe una ugonjwa. Muulize, una ugonjwa wa kwako wewe? Magonjwa yote ya shetani, sio yako. Wala Mungu hajamuumba mwanadamu na magonjwa. Magonjwa ni kazi ya shetani. Sema amen. Na chochote ukishakikubali tu ukasema hichi ni cha kwangu, kitakuwa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie siku zote uwe na maneno yanayoonyesha imani. Waambie hata kama kwenye familia yangu yote hakuna aliyekuwa tajiri, mimi nitakuwa wa kwanza kuwa tajiri. Hata kama hakuna anayemjua Mungu kwenye familia yangu, mimi nitakuwa wa kwanza kuona Kristo ndani yangu. Hata kama hakuna mtumishi wa Bwana, mimi nitakuwa wa kwanza kuhubiri Injili. Tamka neno lenye manufaa, tamka neno lenye imani. Sema amen. Mimi wanatamkaga hata treni nitakuwa nayo nikose reli ya kupita. Kwani waliokuwa nayo wana nini? Haleluya. Haleluya. Wewe angalia hofu inavyofanya kazi. Yaani mtu hajaingia hata kwenye mtihani, hajauona. Lakini sikia maneno anayojiambia. Mtihani wa mwaka huu mgumu sana, sijui kama nitatoboa. Muulize jirani yako, uliuona? Wengine wanaanza kujitamkia, yaani hii ndoa sijui kama nitamaliza mwaka. Uliambiwa unaachika. Kwa nini unajitamkia maneno ya kukatisha tamaa? Kwa sababu huna imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe na imani. Mwangalie jirani yako, usikate tamaa, tamka neno nalo litatimia. Wangapi wanaamini wakitamka neno linatimia? Wangapi wanaamini wakitamka neno linatimia bila kuwa na mashaka wala hofu? Sema amen. Sema power. Haleluya. Na Yesu alitaka kuwafundisha wanafunzi wake kwamba leo niko na ninyi, kesho mimi sitakuwepo. Mjifunze kuwa na imani na kutamka mambo kinyume na ilivyo. We mama, hata kama mume wako ni mkorofi kiasi gani, ni kweli hakujali, harudi nyumbani, kila anachofanya yendi, hakuna maelewano, umejitahidi kila jinsi, hakuna. Tamka kinyume. Sio kazi huko kwenye masulizi. Yaani mume wangu, Katika watu wasiokuwa na mume ni mimi. Mwingine anasema yaani huyu mwanaume ni suruale tu, kungekuwa na mnada wa kuuza wanaume wa kwangu ningempeleka. Halo, mwambie jirani yako, maneno yako unayoyatamka, unapita kutwa nzima kwenye masaluni, ukizuka kwenye vijiwe, ni kueleza matatizo ya mume wako. Kwa usijue kuna wengine wanammendea. Wewe unapotoa siri za ndani unawapa nafasi. Halo, tamka kinyume, kwa sababu wengine sio wao, ni adui amekamata maisha yao, amekamata. Wewe unafikiri mwanaume akishaingia tena huku kwenu ndo kabisa, ukajipendekeza ukaingia mahali, dakika ashapelekwa kwa mganga, nishikie huyu.
Kila nitakachomwambia akubali. Nikimwambia lete hela alete. Wewe unashangaa mume wako ndani amedaiwa hela huko, hela hana, unashangaa anachomoa TV. Wewe bwana, TV unapeleka, TV mbovu inapeleka kwa fundi, utaiona tena hii. Inaenda kuuzwa, maana bibie huko amedai hela. Hamjaona wanaume wanauza vitu ndani? Uliza wanapeleka wapi, utauliza mahali fundi alikopeleka, hutakaa umjue. Kumbe kuna wafundi wengine. Mwambie jirani yako yuko fundi amepelekewa. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie leo tunaenda kukausha hiyo miti. Sema amen. Lazima uwe na imani. Ndio maana tunaposema mtu aokoke, amjue Yesu Kristo kuwa ni nani, kwa sababu mtu yoyote aliye na Yesu ndani yake ana imani ndani yake, na ile imani ndani yake inamfanya kuwa na uwezo na mamlaka wa kutamka jambo nalo likatokea. Alinifurahisha mama mmoja, mtoto wake anaumwa, kafanya kila jinsi, wapi, mtoto anaumwa, hali hachezi, amekaa tu hapo amesinyaa, amebeba ndoo yake anaenda kuoga, amefunga taulo yake, akafika pale akamwangalia mtoto wake, uchungu kamshika, akageuka akakumbuka mamlaka, akamwambia, wewe shetani unayemtesa mtoto wangu, sikia, ninaenda kuoga kwa jina la Yesu, nikirudi mtoto wangu ni mzima. Akachukua ndoo yake huyo, kaenda bafuni akaoga, akamaliza, anarudi mtoto yule anacheza kule, anakatiza, kapona. Mwambie jirani yako maneno yanaumba. Mtikise kidogo hajaelewa, mwambie maneno yanaumba. Ndio maana wazazi msipende kuwaita watoto wenu maneno ya ajabu. Kachelewa tu dukani, we malaya. Unamuita mtoto mbwa, kwa nini asiwe malaya? Na unajua ukimuita mtoto wako mbwa, manake we mbwa jike na mmeo mbwa dume. Ala, niseme nisiseme? Huwezi kusema mtoto wako ni mbwa kwa sababu mwanadamu ni mbwa. Manake na wewe umejitukana kwamba na wewe ni jike mbwa na mume wako mbwa dume. Halo, mtoto ameli darasani anarudi na zero. Mtie moyo, mwambie wewe unaweza, sio unamkatisha tamaa. Mtoto mwingine nikamkuta eti wanamuita Mr. Zero, naye anaitika naam, Mr. Zero. Anajisikia fahari kabisa anaitwa Mr. Zero kwa sababu kila akileta mtihani zero. Kwa hiyo watoto, wazazi wake, ndugu zake wanamuita Mr. Zero, na yeye anafurahia tu. Kwa akiingia kwenye mtihani anasema liwalo na liwe bwana, mimi ndo Mr. Zero bwana. Kumbe ungemtia moyo angekazana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nahubiri Mbeya, nikakutana na binti mmoja ambaye alikuja kwenye mkutano kama hivi, akaokoka. Alipookoka akarudi nyumbani, akawa anaenda kanisani kila siku kwenye maombi, kwenye neno anaenda. Mama yake akamkalisha chini, akamwambia, nakwambia hivi, sitaki uende kanisani na sitaki uende huko kwenye maombi, kaa nyumbani. Sasa yule binti akasema, mama, mimi nimempa Yesu Kristo maisha, nimeachana na mambo yote machafu, nimeamua kumfata Mungu, niache niende kanisani. Mama yake anamwambia hakuna kwenda. Sasa huyu binti yeye akawa anajiibiza, ikifika saa anajifanya yuko mtaa wa pili, shu kanisani. Wakati anaomba kuna kitu kikamwamsha, kimwambia amka. Akaamka. Alipoamka anasikia ngoma chumbani kwa mama yake. Akaondoka akaenda akanyata, akachungulia, akamkuta mama yake mzazi na bibi yake Na mtu mwingine wamekaa mle ndani wanacheza ngoma. Akasema, hii wanachezaje ngoma tena? Anasema nikashangaa hata vitu huko chumbani hamna, sijui viliwekwa wapi, lakini ninachomuona nawaona watu wawili na mwingine wanacheza ngoma ndani. Anasema baadaye wakakaa wakaulizana, ehe, tuambie umefikia wapi? Yule anasema yaani binti bwana amekuwa mkorofi kweli, kila leo anaenda kanisani, kila nikijitahidi we anaenda kanisani, kwa hiyo nimemshindwa. Wanaongea. Siku nyingine tena Mungu akampa nafasi, bibi yake amekuja kumtembelea mama yake. Sasa hii ni live. Akawa amekaa kwenye kona wa muoni, anamwambia vipi, bado anaenda kanisani? Akamwambia mwanangu, mama anaenda, nimejitahidi kila jinsi, nimepiga wapi, anaenda. Anasema sasa itakuwaje? Anasema sijui, maana sasa nikishindwa kumtoa nitaliwa mimi, nitaliwa mimi. Kwa sababu kumbe yeye alikuwa anakula wa wenzake. Sasa zamu yake imefika, anatakiwa amtoe mtoto kafara. Sasa bahati nzuri mtoto, Roho wa Mungu akamuongoza, akaenda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ukimpokea Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unalindwa na Mungu. Kwa hiyo ile nguvu aliyokuwa ameipokea, wakitaka kumchukua wanashindwa, na mama anadaiwa apeleke. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Mama anajitahidi kila hali, wapi? Siku hiyo akaja kwenye mkutano akanambia, baba, nimegundua mama yangu ni mchawi na anataka kunitoa kafara. Haya nimeyasikia kwa masikio yangu na Mungu aliniamsha usiku nikayaona live. Siku nyingine akasema ngoja nikakae kwa bibi nione. Kukaa kule nako akakuta ngoma zinaendelea vile vile. Mwambie jirani yako mchezo ni ule ule. Haya sasa, unamkataa Mungu kwenye maisha yako, unapingana, unakufuru, kumbe kikulacho kinguoni. Mwambie jirani yako endelea kutokuamini utaliwa. Angalia usoni jirani yako, mwambie utakuwa mishkaki. Kuna watu wanakuangalia wanasema huyu mshikaki wetu. Kataa kuwa mshikaki wa wachawi. Kimbia kwa Yesu, maana peke yake ndiko kuna usalama. Haleluya! Sema power. Ndio maana kama kuna kitu kinapigwa vita ni habari ya wokovu. Ukishaamua kumfuata Mungu utapigwa vita mpaka na baba yako mzazi. Hata mume wako atakupiga vita, unashangaa kulikoni. Kazini watakupiga vita, kwa sababu wanajua mtu aliye na Yesu ana nguvu. Halo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Wangapi wako tayari kumpata Yesu jioni ya leo? Wangapi wako tayari kumpata Yesu? Tunapozungumza habari ya kumpokea Yesu, hatuzungumzi habari ya dini. Kila mtu ana dini yake, lakini dini haijawahi kumwokoa mtu. Nakwambia ukweli. Na mara nyingi zimeweka mafarakano, si za Kikristo, si za Kiislamu. Kila mmoja anaambiwa mwenzake ni mbaya. Mluteri anamuona Mkatoliki hana maana, Mwassemblies Mluteri hana maana. Ukienda kwa Ismailia anamuona mwenzake sijui nani hawafai. Ndivyo dini ilivyo. Anayeweza kuokoa maisha yako ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Sema amen. Mwambie jirani yako hiyo ni kanuni. Mwangalie usoni, mwambie hiyo ni kanuni. Kwa hiyo hata siku moja, ndio maana huwezi kusimama ukakemea pepo kwa jina lingine yakasikia. Elia alikuwa ni nabii, alikuwa akiita moto unashuka. Hata ukikemea pepo kwa jina la Elia toka, utakesha. Ni jina moja tu tulilokirimiwa, ni jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, ni jina la Yesu Kristo. Sema jina la Yesu Kristo. Sema jina la Yesu Kristo.
Moja watoto wakawa wanafundishwa juu ya habari ya uwezo ulioko katika jina la Yesu, kwamba ukitamka jina la Yesu lina nguvu. Basi siku hiyo wakawa wanacheza mpira na wanaambia usifanyie mwenzako mabaya. Ukiona mwenzako amekufanyia mabaya, yale mabaya ujue ni shetani, mkemee shetani, usimpige yeye wala usimuonee. Sema sawa. Wakaenda kucheza mpira, wanacheza mpira, wanacheza mpira, mwenzake akamkwatua kwa makusudi. Sasa yule aliyekwatuliwa alishika somo vizuri, akageuka akasema kwa jina la Yesu. Aliposema kwa jina la Yesu, kumbe yule mtoto ana mapepo ndani. Chini akazima. Kuna mengine anazimaga utafikiri imekufa, hata kupumua hapumui. Akanyoka chwa. Watoto wakaanza kupiga kelele, kaua, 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 kaua. Unajua ushabiki wa watoto, kaua, kaua, wanakimbia. Wengine wameshawahi kwa mama yake, mama, mtoto wako ameuawa. Mama kaja kafunga kilemba na mtaa mzima wamekuja huko na kwambia aliyemuua mtoto wangu atamrudisha. Mama analia, aliyemuua mtoto wangu. Anafika pale mtoto kanyoka namna hii. Wakaenda kwa mjumbe, wakamuita mjumbe. Mjumbe mwenyewe mganga kienyeji, twende. Mzee kafika pale, nini kimetokea hapa? Wewe kwa nini umemfanya nini mwenzako? Kasema mimi jamani sijamfanya lolote. Waulizeni hata hawa kama nilimpiga au nilimgusa. Mimi kule kanisani tulifundishwa tu kama mtu akikufanyia ubaya ni shetani, kemea yule shetani anayemfanyia afanye hivi. Kwa hiyo mimi nilichofanya alinikwatua, nikasema tu kwa jina la Yesu. Kusema kwa jina la Yesu, mganga chini. Mwambie jirani yako mamlaka ya jina la Yesu. Mtikise jirani yako, mwambie mamlaka ya jina la Yesu. Akasema hii kesi siwezi, kama ni kwa hilo jina mwambie. Akamwambia kwa jina la Yesu inuka. Mtoto akainuka akawa mzima. Wakashangaa ya kwamba uwezo ulioko katika jina la Yesu, hilo jina umepewa na wewe litumie, litumie hilo jina lina nguvu, litumie hilo jina lina uwezo. Haleluya! Sema power. Ubarikiwe mwanangu, ulitumie hilo jina. Mbona natumia jina la Yesu nimekula mchuzi hapa. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema yote yanawezekana kwake aminie. Sema yote yanawezekana kwake aminie. Kila aliye na Yesu ndani yake anaweza. Sema amen. Sema power. Hakuna linalomshinda Mungu. Nakwambia hakuna. Ukitamka kwa imani kitu kinakuwa. Kwa nini wao wakutamkie kwa imani zao, wakuloge, wakunuizie, alafu wewe ushindwe kutamka kwa jina la Mungu aliye hai? Tamka na wewe. Mtu anakuambia tutaona, naambia kabla sijaona utaona wewe kwa jina la Yesu. Halo? Halo? Mwenzake akaenda anaingilia mpaka wa mwenzake, anaongeza kiwanja. Mwenzake anaambia unasogezaje mpaka kwenye kiwanja changu? Nataka aogopeke achukue mpaka na kiwanja cha mwenzake. Akakutana na mtu ambaye ana Yesu. Akamwambia, nakwambia hivi unajifanya mjanja, utaona kama utamaliza mwaka huu. Akamwambia mimi kabla sijamaliza mwaka wewe utakuwa umeshaondoka. Wale alichukua round, kafa. Watu wakarudi wanamwambia we mchawi. Anamwambia hamna cha uchawi wote, mimi nilitamka kwa imani. Sema amen. Mwambie jirani yako neno lako lina nguvu. Mtikise kidogo, mwambie neno lina nguvu. Hamisha milima ya magonjwa kwa neno. Hamisha hiyo milima iliyoko kwenye maisha yako. Hamisha milima ya matatizo kwenye elimu ya watoto wako. Hamisha hiyo milima iliyoko kazini itaondoka kwa jina la nani? Simama juu, ngoma imetoka hiyo. Haleluya. Simama juu. Kila mtu aliye kwenye maombi, umebeba vitu vyako, ni biashara yako, ni watoto wana madaftari, wana kalamu, tutaomba, tuombee elimu za watoto wetu. Amen.
Maombi ndio kila kitu, asikudanganye mtu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kuomba ni maisha. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Toa sauti yako. Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwanao, ninaomba unisamehe kila uovu niliofanya, na saa hii ninasimama mbele yako na sadaka hii, ukaibariki sadaka hii,
Mimi mwanao. Ninaomba unisamehe kila uovu niliofanya. Na saa hii ninasimama mbele yako na sadaka hii. Ukaibariki sadaka hii, ukaiunganishe sadaka hii na madhabahu yako iliyo hai,
ukaiunganishe sadaka hii na madhabahu yako iliyo hai,
maana ulisema ilipo hazina yangu
maana ulisema ilipo hazina yangu na moyo wangu utakuwepo hapo.
na moyo wangu utakuwepo hapo. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako leo, ibariki sadaka hii iwe ya baraka.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako leo, bariki sadaka hii iwe ya baraka.
Najiungamanisha na madhabahu yako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa nguvu na uweza na mamlaka yako.
Najiungamanisha na madhabahu yako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa nguvu na uweza na mamlaka yako, nataka nikuone leo.
Nataka nikuone leo.
Yesu astahili heshima. Yesu wewe Yesu wastahili heshima. Yesu wangu Yesu wastahili.
Jambo la kwanza ni kumpa Yesu Kristo maisha yako. Hilo ndio jambo la kwanza, ndio muujiza wa kwanza. Ndio. Simwangalie aliyoko kulia wala kushoto. Unataka kutengeneza maisha yako, mpe Yesu maisha yako leo. Nyosha mkono wako juu. Umpokee Mungu katika maisha yako. Nyosha mkono wako juu. Juu kabisa. Chukua hatua, sogea hapa mbele mara moja. Wewe ambaye umenyosha mkono wako, sogea, sogea, sogea karibu. Mungu anakupenda, wewe ni wa thamani sana. Kimbia mbele mara moja. Kimbia mbele mara moja. Wewe ambaye umenyosha mkono wako juu, kimbia, kimbia mara moja. Njoo haraka kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda. Wewe ambaye unataka kutengeneza maisha yako leo, kimbia mbele mara moja. Mungu anakupenda. Umenyosha mkono. Hatufanyi michezo ya kuigiza. Kwa Mungu hatuigizi.
Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, na kuanzia leo ikomboe nafsi yangu kutoka kwenye mikono ya adui zangu.
Tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, na kuanzia leo ikomboe nafsi yangu kutoka kwenye mikono ya adui zangu.
Nahitaji kuwa huru.
Nahitaji kuwa huru.
Nimeamua kwa akili yangu, nafsi yangu iwe mikononi mwako.
Nimeamua kwa akili yangu, nafsi yangu iwe mikononi mwako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Na ninavunja kila laana, laana nilizotamkiwa na wachawi na waganga.
Na ninavunja kila laana, laana nilizotamkiwa na wachawi na waganga.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, miaka mingi watoto wako hao walikuwa utumwani, lakini jioni ya leo wamechukua hatua ya kuja mbele yako. Nami ninajua kila aliyekuja kwako Bwana ulimkomboa. Inawezekana kuna wengine walifungwa na roho za mauti, wengine walifungwa na roho za magonjwa, wengine uzao wao ulikuwa vitani. Sasa hii kwa kuwa wamepokea, wamekupokea, ninaalika nguvu zako. Kila ambayo kuna mauti ilikuwa imejificha ndani yake, mauti ipigwe na kuondoka katika jina la Yesu. Shetani una uhalali na watu hawa, kuanzia sasa wameokoka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ndani. Kila waliobebeshwa magonjwa, waliobebeshwa mauti, waliobebeshwa laana, kila roho ya kuzimu pigwa ndani ya watu hawa, achia katika jina la Yesu.
Sogea tuombe pamoja. Wote walioko pembeni, sogea karibu.
Kwa sauti yako. Yesu ameuona unyonge wangu, alikufa kwa ajili yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako. Maneno unayoyatamka kwa imani yanaenda kuwa kwenye maisha yako.
Amen.
Nyanyua vile vitu vyako ulivyokuja navyo mbele za Bwana.
Yes.
Udongo uliokuja nao, chochote ulichokuja nacho cha kazi yako kinyanyue juu mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Ndio.
Nyanyua juu.
Ndio.
Kama ukujua umekuja leo na ukuwa na kitu chochote ulicholeta, lakini una kitu chako unataka kuombea, wewe shika kwa imani, sema Bwana, nimenyanyua mkono wangu, nimeshika kitu fulani, naomba unibariki katika hicho. Nyanyua tu. Imani kitu cha ajabu sana, kinafanya mambo yasiyokuwepo yawepo, yaliyoshindikana yawezekane. Muamini Mungu, muamini Mungu katika kila jambo unalolifanya. Nyosha juu, funika macho yako, vyombo vitulie. Mtafuatisha na mimi sala ninapoitamka na nyinyi muitamke. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Toa sauti yako ukimaanisha, e Bwana Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu hii,
Ee Bwana Yesu. Nimesimama mbele ya madhabahu hii.
ninatambua ya kwamba dhambi ilifungulia kibali
Ninatambua ya kwamba dhambi ilifungulia kibali cha mimi kuteswa, uchumi wangu kufungwa,
cha mimi kuteswa, uchumi wangu kufungwa, magonjwa kuingiza kwenye mwili wangu.
magonjwa kuingizwa kwenye mwili wangu.
Leo ninatubu mbele zako.
Leo ninatubu mbele zako.
Ikiwa kuna uovu wowote niliofanya ukafungulia mateso kwenye malango ya nyumba yangu, leo ninatubu mbele zako.
Ikiwa kuna uovu wowote niliofanya ukafungulia mateso kwenye malango ya nyumba yangu, leo ninatubu mbele zako.
Tazama e Bwana, nimesimama na vitu vyangu ambao ni kazi ya mikono yako.
Tazama e Bwana, nimesimama na vitu vyangu ambayo ni kazi ya mikono yangu.
Neno lako linasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati 28 wewe utabarikia kazi ya mikono yetu.
Neno lako linasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati 28 wewe utabarikia kazi ya mikono yetu.
Utatubariki tunapoingia, utatubariki tunapotoka, utatubariki mjini, utatubariki mashambani.
Utatubariki tunapoingia, utatubariki tunapotoka, utatubariki mjini, utatubariki mashambani.
Na